Ajibu maombi, atenda kwa wakati.
Ajibu, atenda, atenda, ajibu, ajibu, afanya, afanya, aponya, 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 aponya.
Yesu ajibu, ajibu, Yesu afanya, afanya, Yesu aponya, aponya, Yesu aponya, aponya. Kisanti muchu muchu Yesu Mwokozi avayo. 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 Haya, wote mikofi ya juu, makofi ya juu kwa Bwana Yesu. Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Yesu wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa ushindi, wa ushindi, Yesu wa ushindi. Inua Yesu juu, inua Yesu juu, inua Yesu juu, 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 juu. Haleluya. Tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutasalimiana, haleluya, tutasalimiana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutasalimiana, tutaruka na Bwana, haleluya, tutaruka na Bwana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaruka hosana, tutaimba na Bwana, haleluya, tutaimba na Bwana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana. Haleluya, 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 haleluya. Tunamwimbia nani? Tunamwimbia Yesu. Tunamwabudu nani? Tunamwabudu Yesu. Haleluya, haleluya.
Usiloliweza.
Hakuna jambo gumu kwako Mungu, hakuna jambo usiloliweza Mungu wa Isaka, hakuna jambo usiloliweza Mfalme, hakuna usiloliweza
Usiloliweza Baba, sema usiloliweza Yesu. Hakuna usiloliweza Baba, hakuna usiloliweza Yesu.
hakuna
Wewe ni Mungu unayeweza Baba, wewe ni Mungu unayeweza Yesu.
Hakuna usiloliweza Mungu wa Isaka, hakuna jambo usiloliweza Bwana, hakuna yaliyoshindikana kwako Mungu, yote yanawezekana kwako asubuhi ya leo, yote yanawezekana kwako Mfalme.
Nakuamini Baba, hakuna lolote gumu kwako, hakuna lolote gumu kwako Yesu. Oh, kuna mwingine kama wewe Yesu, hakuna mwingine kama wewe Baba.
Ukasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna jambo gumu lolote usiloliweza?
Kila kitu kwako kinawezekana, kila kitu kwako kinawezekana Yesu.
Hakuna jambo gumu lolote ambalo wewe hauwezi Mungu.
Hakuna neno lolote ambalo kwako hakiwezekani Baba.
Kama ni kuponya unaweza, kama ni kuokoa unaweza, kama ni kufungua unaweza, kama ni kubariki unaweza, hata kufufua Mungu unaweza.
Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetosha. Haleluya.
Hakuna jambo usiloliweza. Hivyo asubuhi ya leo Bwana, tunainama mbele zako Mungu, tunaanguka miguuni pako tukisema hakika wewe ni Bwana, tukisema hakika hakuna Mungu kama wewe, tukisema hakika hakuna jambo usiloliweza, tukisema hakika hata mawingu Bwana yanaimba sifa zako, kama angani Bwana, kama samaki wa baharini wanakusifu wewe Bwana, wanakushangilia, wanakubariki Yesu, wanaimba sifa zako, wanyama wa kondeni, wanyama wa porini, Baba wanakuadhimisha, wanakuinua Yesu, wanakubariki Bwana, kwa sababu wewe ni Baba, kwa sababu wewe ni Adonai, kwa sababu wewe ni Elohim, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu wa haki, wewe ni Mungu wa milele.
Wewe ni Mungu wetu Baba yetu, ni Mungu anayeweza yote. Hakuna mwenye neema yako wewe Yesu, hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwenye upendo kama wako Yesu, hakuna mwenye uweza kama wewe Yesu, hakuna lolote gumu kwako Yesu, hakuna mwingine kama wewe Yesu, hakuna kama wewe Yesu, hakuna lolote gumu kwako Yesu, hakuna jambo lolote gumu kwako. Tunakuamini Yesu, tunakupa sifa Yesu, tunakuinua Yesu, maana wewe ni mwaminifu, hautatuacha, hautatuacha Yesu, hautatuacha Yesu.
Katikati ya maji unaitwa maji yaliyo hai, katikati ya mto unaitwa mto wa uzima.
Nenda mbele za Mungu, mwambie Baba, nakuamini, Baba, nakuamini, Baba, najua hutaniacha, najua hautaniacha Yesu, najua umeweza yote Yesu, najua umeweza yote Baba.
Ya Mungu wa Isaka. Baba, asubuhi ya leo tunakuadhimisha, tunakubariki, tunakupa sifa, tunakuabudu, tunakuheshimu kwa sababu ya uaminifu wako na kwa sababu ya baraka zako. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili ulilolikusanya mahali hapa kwa ajili ya sifa zako, kwa ajili ya kukuheshimu, kwa ajili ya kukuabudu, kwa ajili ya kukushangilia.
Hakuna lililo gumu kwako, hakuna lililo gumu kwako Yesu. Haujawahi kushindwa na lolote, haujawahi kuzuiwa na chochote. Wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye nguvu Yesu.
Baba, tunanyenyekea mbele za uso wako, achilia neema yako, achilia huruma zako, achilia fadhili zako, achilia toba Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hakuna lililo gumu kwako Yesu, hakuna jambo gumu kwako Yesu, hakuna jambo gumu kwako Baba. Tunakupa sifa Baba, tunanyenyekea mbele zako Yesu. Hakuna mwingine kama wewe Baba.
Nalika neema yako ya ajabu, nalika uwepo wako Mungu, nalika uwepo wako Bwana, nalika nguvu zako, mawingu ya Bwana iachilie uwepo wa Roho Mtakatifu, mawingu na anga iachilie uwepo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu, hakuna mwingine kama wewe Yesu. Wewe ndiye tegemeo letu Baba, wewe ndiye mfariji wetu, wewe ndiye utuliye wasiwasi Baba, wewe ndiye mtu pekee karibu kwetu Yesu. Hakuna mwingine kama wewe Yesu, hakuna mwingine mwenye uweza kama wewe Yesu.
Na anga la mahali hapa ipokee nguvu ya Roho Mtakatifu, anga la mahali hapa kuanzia sasa kwa jina la Yesu, anga la kanisa ni ya Yesu, ni ya Bwana.
Baba, leo usitupite, usitupite asubuhi ya leo, usitupite mioyo yetu. Tazama, pia imekuwa ni ngumu mno, changamoto zimekuwa ni nyingi sana, majaribu yameinuka zaidi.
Angalia ulimwengu, angalia watoto wako, angalia watoto wako, angalia watoto wako, angalia watoto wako Bwana, angalia watoto wako Bwana, angalia watoto wako Bwana, tuangalie Bwana, tuangalie Bwana, tuangalie Bwana, tuangalie Yesu, tuangalie Bwana, tuangalie Yesu, tuangalie Bwana, tuangalie Yesu, tuangalie Bwana, tuangalie Bwana, tuangalie Yesu.
Shuka Yesu, tusaidie. Shuka Roho Mtakatifu tutetee. Shuka Roho Mtakatifu tutie nguvu. Shuka Roho Mtakatifu tutetee. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji neema yako, tunahitaji upendeleo wa tofauti. Oh, Roho Mtakatifu tunakuhitaji. Roho Mtakatifu tunakuhitaji. Shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu, shuka useme na maisha yetu, shuka useme na wamama, shuka useme na wababa, shuka useme na watoto, shuka useme na vijana. Ribosakarabasantere baba, ramosantere bakari basikara baba, rimoyantara bakari basaya, ramashakara basantara baba. Shuka Roho Mtakatifu asubuhi ya leo, shukia kila mmoja wetu, karibu mioyoni mwetu Roho Mtakatifu, shuka katikati ya maisha yetu, shuka kwenye ndoa zetu, shuka kwenye mahusiano yetu, shuka kwenye kazi zetu, shuka kwenye biashara yetu, shuka kwenye Bwana, tunakuhitaji Jehova. Jina yako ni laini Yesu,
Roho Mtakatifu endelea kuhudumia
Sema na wainjilisti,
jina yako ni nyepesi Bwana.
katika jina la Yesu Kristo.
sema na waimbaji, hakuna kama wewe.
Asante Yesu, asante Mwokozi, sifa na utukufu ni kwako.
Hey.
Hallelujah.
Hallelujah.
Asante.
Pokea sifa na utukufu, jina lako liabudiwe, lisifiwe, utukuzwe milele Mfalme.
Hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa na utukufu. Tunakupenda Yesu, katika jina la Yesu. Sakatala.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu kaniamsha salama, na leo niko nimesimama mbele yenu tena nikiwa na wokovu ule ule, wokovu ule ule wa mwaka ule ule nilivyookoka mpaka sasa
Amen.
naendelea kusimama.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Pamoja na mawimbi kuwa mengi, lakini bado tunasimama.
Amen.
Na kutia moyo na uliookoka ambaye huna mpango wa kurudi nyuma, na kutia moyo tuendelee mbele, kuna thawabu.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen. Hallelujah. Glory.
Basi kama tumetembelewa na wageni siku ya leo, ni wasaa wa kuwakaribisha watusalimie. Wageni tunawapenda sana mahali hapa Jerusalem Church, tunawapenda, tunafurahi kujumuika pamoja nanyi katika ibada. Hivyo kama kuna mgeni yeyote ametembelea, tumpe nafasi atusalimie. Mwenyeji uliyekaa na mgeni, karibishe.
Naitwa Sara.
Karibu Sara. Sara nani kutoka wapi?
Naitwa Sara Amiri kutoka Tanga.
Karibu sana, umeokoka?
Hapana.
Unahitaji kuokoka? Amen. Karibu sana.
Amen.
Karibu, mchungaji yupo. Daus. Wangapi wamemsikia? Fridaus. Fridaus nani? Wow, karibu sana Fridaus Luka. Tunakukaribisha kwenye ibada ya leo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Lydia.
Amen. Karibu David. Amen. Baada ya kuwakaribisha wageni wetu, wamekuwa wenyeji kuanzia sasa, na tunaenda kwenye kipindi cha shuhuda, kipindi kinachosubiriwa na wengi wanaopenda kumwaibisha shetani. Tunawakaribisha wenye shuhuda. Tupe ushuhuda wako, ushuhuda utakaotujenga na kutuinua na kumtangaza Mungu mbele. Haleluya. Karibuni wenye ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawasalimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Jamani, nina ushuhuda. Kiukweli namshukuru Mungu kwa kunisaidia katika madhabahu hii. Nakumbuka siku ya ibada za katikati ya wiki. Nakumbuka kwenye ibada ya katikati ya wiki, mchungaji alisema kwamba tuchukue karatasi afu lolote ambalo unalitaka yani uliandike. Mimi nikachukua karatasi hiyo nikaandika pale mambo mengi, lakini kuna kitu ambacho nilikiweka namba 1. Baadaye tukatengeneza duara hapa, kila mtu alikuwa anakuja anasema hitaji lake. Kwenda chuo, namwambia baba naomba niende soma kwanza. Soma kwanza. Lakini kipindi hiki nimemwambia jamani, nimepata nafasi ya kwenda kuimba. Niende kwa mara ya kwanza baada ya yale maombi, akasema ndio, nenda. Kiukweli hapo naona ni miujiza sana. Ningependa sana kuwashukuru. Nikisema baba namaanisha baba wote wa kimwili na babangu mlezi. Kiukweli namshukuru sana Mungu kwa sababu yani uimbaji umekuwa ni kitu ambacho ni kitu ndani yangu kwa muda mrefu, lakini kuona baada ya yale maombi kila kitu ambacho nimekuwa nikikifanya kinaenda, yani kila kitu ambacho nilikiandika kwenye karatasi, mahitaji mengine siwezi kuyasema, lakini yote ambayo nimeandika kiukweli yote yametimia. Na kinachoshangaza ni kwamba yani leo tumeomba, kesho yameanza kutimia. Yani ni kitu ambacho kiukweli sio cha kawaida. Maana kuanzia miaka 14 nikiwa mdogo, kitu umekuwa ukimuomba Mungu, kwa nini baada ya yale maombi ndo yaanze kutimia?
Inamaanisha hapa kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru sana Mungu, na pia ningependa kuwashauri kwamba muda mwingine bana inabidi tungoje kwa muda sahihi. Unaweza kuona kama Mungu labda hafanyi kazi, unaweza kuona labda mambo yako hayaendi, lakini kumbe ni muda sahihi haujafika. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Wimbo uko studio, karibuni utatoka. Mungu awabariki.
Sifiwe.
Amen.
Sijawahi kutoa ushuhuda hapa kanisani, lakini leo kwa mara ya kwanza leo natoa ushuhuda. Na mimi kweli tulifunga kama alivyosema Angel, tulifunga kweli. Na mimi katika maombi yangu, na mimi nikasema ombi langu la kwanza, nakumbuka nilisema nahitaji kibali. Kwa kweli ni ngumu mtu kumshawishi njoo kanisani, njoo kanisani, afu kwa familia ambayo umetoka ya Kiislamu afu hakuamini. Kwa kweli hao wanatoka Kawe, ni ndugu zangu pale nyumbani. Wakaniambia huyu mtoto ana shida, anaanguka anguka na kifafa. Wakasema kwamba wanampeleka kwa Mwamposa. Nikasema hapana, twendeni kanisani kwetu, akiombewa atafanyaje? Atapokea uponyaji. Kwa nashukuru Mungu leo amekuja, na pia naomba Mungu afanye miujiza aweze kumponya yule mtoto. Kwa nashukuru sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu amenitendea mambo makubwa na ya ajabu sana kwa wiki hii, hasa kwenye ndoto yangu ya TV. Nashukuru Mungu sana, kila ambaye najaribu kumfikishia ndoto ambazo nataka nizifikie, naye amekuwa upande wangu kwa kila namna. Ni kwa kifupi tu kwamba nilikuwa nahitaji kufanya TV na radio, lakini nilikuwa na idea na mawazo na vifaa baadhi pia nikawa nimeshapata, lakini nilikuwa naanza vipi ama naanzaje? Jina lilikuwepo, lakini nilikuwa naanzaje? Hasa ukicheki vipindi nilivyokuwa navifanya nyuma, ilikuwa ni vipindi ambavyo vya kidunia. Sasa hivi nimeokoka, lakini bado napenda kile kitu, nifanyaje? Ilikuwa ni ngumu sana, lakini namshukuru Mungu niliposema sasa hivi nataka nianze, nilipopata jina tu la Gospel Vibe TV, nilipomwambia mchungaji naye akanibariki, najikuta nikawa mwepesi na nikaanza kazi kwa spidi ambayo mwenyewe nasema ni haizuiliki kwa jina la Yesu. Yaani ile kauli ya unstoppable speed nahisi kwamba ilikuja kwa ajili yangu mimi, yaani ninavyojipendelea kwa namna hiyo.
Amen.
Kwa sababu nimeanza unstoppable speed, lakini nimeanza Gospel Vibe kwa njia ambayo mimi mwenyewe hata nashindwa kuelewa. Kuna baadhi ya njia zinafunguka mpaka nashindwa kuelewa, mpaka nafikia hatua napata vipindi tofauti tofauti na naanza kuona mwanga, na nipite wapi nifike TCRA, nifike wapi nipate vibali kamili. Namshukuru sana Mungu na namshukuru kwa viwango vingine vikubwa sana. Na nimwambia Mungu, mimi niko tayari kutumika madhabahuni kwake, niko tayari kutumika katika njia ambazo Mungu yuko tayari na mimi kunitumia. Lakini kubwa ambalo ninatamani niliseme, lakini naamini nikisema labda njia inazidi kufunguka zaidi, ni kampuni ya ulinzi. Unajua kila siku nakuwa tunasema na ulinzi na ulinzi na ulinzi, lakini nitawezaje kuviendesha? Nitawezaje kufanya vyote mimi? Kicha kwanza kucheki mwili wenyewe bado hata hujapata ule ubosi mkubwa mkubwa, bado natumia na pikipiki na mbabi pale, nitawezaje kuvimiliki vitu kama hivi? Lakini namuona Mungu kwa viwango vingine.
Amen.
Nimemuona Mungu juzi baada ya kutaka kupata mawazo ya ulinzi, nilikuwa sijui nianzie wapi. Mimi naona kama kuna process ilikuwa ni ndefu sana, natakiwa ije mbele. Lakini wakatokea watu wakaniambia tu kwamba ni watu ambao wametokea upande ambao mke wangu pia ametokea, wanataka shemeji. Shemeji bana, sisi tuna mawazo 1 2 3. Ushai kuwaza kitu kama hichi? Akawa ameleka kabisa kwenye swala la ulinzi pale pale. Wakaniambia kabisa kwamba hata sisi hapa unavyotuona hatukuanzia tu hivi, tulikuwa tumeshafanya, lakini kule yule tulikuwa tumefanya naye akatusaliti, akatuacha njiani, kwa hiyo ikabidi turudi kwenye kampuni nyingine kwa ajili, lakini tuna uwezo wa kufanya 1 2 3. Mimi nikachukulia kama vile sielewi, nikaona kama vile ni muujiza labda au ni mtu tu amesikia anahitaji au nini. Lakini kesho yake namshukuru Mungu, wakaja na document zote ambazo wao waliwahi kuzifanya na kupitia kampuni. Namnyanyua Mungu kwa viwango vingine. Wale ndugu wamekuwa pamoja na mimi na kuanza kufuatilia jambo la security. Na wameniambia, wewe sisi tunachotaka tutumie tu jina, tuwakuoneshe njia za kupita, namna ya kujiwekea ulinzi pindi ambapo tukio la kweli limetokea baya, labda walinzi wako wamefanya tukio baya sehemu fulani, tutakuonesha namna tunapopata walinzi, tunakuonesha na namna tunapopata hayo malindo ili waweze wakalinde, tunakuonesha. Nikamnyanyua Mungu sana kwa viwango vya juu. Yaani nafika, nakumbuka nilikuwa ni pale ofisini, nafika kwa Busieri pale juu, kwa mzee wa kanisa, naenda pale. Najaribu kumwambia, naona kama namwambia ni yeye ananielewa, lakini naona hanielewi vile nataka anielewe. Unajua kuna ile kwamba kuna kitu unafeel aelewe, lakini naona kama haelewi vile nataka kuelewa. Namshukuru Mungu nikapata nafasi ya kuongea na mchungaji. Hasa wakati naongea na mimi nilishai kusema kwamba nilishai kujitabiria mwenyewe tukiwa tumekaa Cake City pale. Nikasema kwamba nataka siku moja tukiwa tumekaa madhabahuni hapa, mchungaji akiwa amesimama anahubiria hapa, mlinzi mmoja atakuwa amesimama hapa, mwingine amesimama pale, ambaye amevaa nembo ya AJ+. Siku hiyo nilikuwa najitabiria tu wakati huo naongea, lakini naongea ongea tu, nilikuwa sina uhakika, naamini ninachokisema Ila nilikuwa nataka utabiri mwema zaidi utimie. Sasa wakati naendelea kumuomba Mungu katika njia hiyo, naendelea kumuomba Mungu katika njia hiyo. Unajua kuna watu ukiwa nao kwenye maisha, akikwambia kitu fulani kinafanikiwa na ni kweli kinafanikiwa. Namshukuru sana, nilikuwa namlazimisha sana dadangu basi anibariki, maana waka katika kazi akisemaga tu hii mbona rahisi inafika au hii mbona ngumu haifiki. Yaani akishakwambia maneno inabidi wewe ukae chonjo vizuri. Daktari, nakushukuru sana. Maana siku aliposema nakumbuka alisema kwamba hii inafanikiwa kwa jina la Yesu, pambana tunaweza. Yaani nikawa mwepesi na hata aliposema, maana matukio mengi katikati akiniambia hili linaenda, linaenda kweli. Akiniambia hili haliendi na haliendi kweli. Sasa nashukuru Mungu namtaga Nabii Mwanga au Kuhani Mwanga, maana naye anafurahia. Bwana asalimie baraka zako hizi. Haleluya.
Amen.
Kwa namshukuru Mungu aliposema siku ile na kweli ndio njia zikaanzia pale pale. Mchungaji nilipomfikishia akaniambia kwa namna hiyo limekwenda kutimia kwa jina la Yesu. Namshukuru Mungu sana kwa sababu naamini litapambaniwa zaidi kama alivyojitoa. Na naamini kabisa maono yatatimia kuwasimamisha hapa na pale. Na mimi nitakaa kule nitaambia Roho Mtakatifu fanya kazi. Kama wewe umeniletea watu wa kufanya nao kazi, naamini Roho Mtakatifu atafanya kazi. Na naahidi kwamba nilisema wakati tunachukua viti nikasema nitapata TV tulikuwa na vijana. Namshukuru Mungu kweli TV nimeona njia yake. Na kati tena nikasema tena nitapata walinzi wawili, mmoja atakaa kule na huku. Namshukuru Mungu na nimeona njia naipata. Lakini tu niseme mimi kama last born wa Yesu niliulizwa swali baada ya bosi kutoka kanisani ameshakaa na bodyguard wengi, akitoka nje anapanda gari gani? Nikamwambia na pikipiki yangu ile pale nitapanda. Lakini naamini kwa jina la Yesu nitabadilika zaidi na zaidi.
Amen. Amen. Haleluya. Na tukuone jinsi ulivyobarikiwa na Bwana. Haleluya. Makofi kwa Ima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu amenipigania na amenionyesha mambo makubwa ambayo kiukweli sikutarajia. Wakati fulani niliwahi kupata na ugonjwa ambao sikujua ni ugonjwa wa aina gani. Yaani ghafla tu ulianza, nikaanza kama kuwashwa, kujikuna, yaani vitu vya ajabu ajabu ambavyo sikuwa navielewa. Mama pale akaniambia, baba atakuja atakuombea. Sio, nikasubiri, hakufika. Akaja jioni kabisa amechelewa, yani muda umeenda. Nikasema nitamwambia kesho. Kesho yake kweli nimekuja, mama ananiangalia, hali ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya kiasi kwamba siwezi kuangalika. Baba naye muda huo ndo akawa ameingia, akanifanyia maombi pale, akanipa mafuta, akaniambia jipake ya mafuta yatakusaidia. Lakini mama bado roho yake haikuridhika, akasema hapana, haiwezekani. Aliwasha gari, kuna daktari mmoja anafanya kazi kwa masista, kafika pale. Daktari kuniangalia akaniambia hapana, peleke kule kwangu, vijana nitawapa, natuma ujumbe huko huko, atashughulika naye. Nimefika pale, wakaniambia ingia. Kuingia nikavua tisheti, wakaangalia wakasema hapana, hebu na suruali. Nilipovua suruali kwanza wakachanganyikiwa, wakamwambia mama, njoo muone mwanao, njoo muone. Mama kuingia, yani mpaka akachanganyikiwa kabisa, akaanza kupiga simu kwa Glory, jamani Glory, mdogo wangu huku sielewi, sielewi. Kapiga simu kila mahali, kila mahali. Nashukuru Mungu, madaktari walinihudumia pale, wakanipa dawa za kupaka, lakini kila nikitumia zile dawa sioni maendeleo, yaani naona kama vile mwili wangu unaharibika, yaani nikitumia naona mwili wangu unaharibika. Nikamwambia Mungu, nitendee muujiza na mimi nitakushuhudia siku moja kanisani.
Amen.
Nikawa naomba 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 naomba. Siku moja mchungaji, ilikuwa ni Jumatano, akasema andika maombi unaotaka. Nilikuwa na maombi mengi, alafu sio nilikuwa nimefunga. Tulikuwa na mtu tunaongea, akawa tumeongea sio kufunga. Kuna kitu tulikuwa tunakiombea, lakini nikasema hapana, yeye ataombea hicho alichoniambia, lakini mimi nitaombea juu ya afya yangu. Wakati tumefunga, imefika ile muda wa ibada, nikasema leo nawahi kanisani. Kawahi, tukaanza tukasifu, tukamaliza. Mchungaji sasa akaanza kuombea, ikafika zamu yangu. Nikamwambia naomba tu ukombozi juu ya afya yangu pamoja na familia yangu, mengine yote nikaandika kwenye karatasi, lakini sikuyasema. Namshukuru Mungu, baada ya yale maombi mwasho ukaanza kupungua kupungua. Jumapili iliyopita mchungaji akaniita, akaniuliza hivi unaendeleaje? Nikamwambia imebaki tu miguuni.
Akasema utapona kwa jina la Yesu. Nikashika imani.
Amen.
Namshukuru Mungu leo kuanzia Jumatano sikuja kwenye maombi, nilikuja Alhamisi. Alhamisi wakati tunaomba nikamwambia Mungu, kamilisha muujiza wangu, kamilisha muujiza wangu. Nashukuru baada ya pale mwasho ukaondoka, afya ikarudi kuwa sawa. Yaani mpaka leo nashangaa nimepona kabisa.
Amen.
Kingine cha pili, hii imetokea jana. Kiukweli sijawahi kuumia moyo kama jana. Yaani jana kuna jambo lilitokea lilinivunja moyo sana. Yaani watu waliniona niko kawaida wakajua labda nimeumia, labda nina hasira, labda nina nini, lakini kiukweli siku ya jana nimeshinda vizuri kuanzia ule muda mpaka jioni mida ya saa 11 mpaka mida ya saa 10. Lakini ilipofika mida ya saa 11 kuna jambo lilitokea, moyo wangu kupata amani kabisa na niliumia moyo. Lakini nilikuwa naombea Mungu, naombea Mungu tena muujiza kwa hili kitu. Kwa nini itokee? Kwa nini itokee? Kwa nini? Namshukuru Mungu leo dada amenipigia simu na simu. Hivi ni vitu ambavyo vilitokea jana. Kikweli tulikuwa tuko busy sana muda wa jioni, na mtu akawa ameingia, hatukumsikia. Alipoingia akafungua drawer, akachukua pesa zilizokuwa pale kama 30,000 hivi. Hakuridhika, akazama kwenye pochi ya dada akachukua hivyo vitu hapo na kipochi chake. Tukazani kama masiara, lakini kama muda wa usiku na tumevikosa kabisa, moyo ukaumia, tukaumia. Tumekaa kazini, tumeenda hizo alikuwa mambo yake huko, tumekaa mpaka saa 7, lakini mimi moyo wangu hauna amani. Wakati nalala nikamwambia Mungu, aliyechukua hivyo vitu naomba arudishe. Achukue pesa, lakini vile ambavyo ni vya muhimu avirudishe. Nimeamka asubuhi, tunafanya shughuli za kanisani, dada akanipigia simu, kuna keki dukani, nenda. Nafika nakuta bahasha kwenye kofuli, yaani kofuli iko moja, bahasha imewekwa pale na hivyo vitu viko pale. Nikavichukua nikabeba nikabeba. Mungu amezidi
Amen. Amen. Haleluya. Shuhuda wa Ima umemfanya Mabela akawa na shuhuda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kwa kweli nimefurahi kupita maelezo. Yaani unajua kuna vitu vinaweza vikatokea, yaani kwanza unaishiwa nguvu, unachoka. Yaani hapa katikati tulikuwa kwenye kipindi ambacho tumefungua duka Bunju, lakini mazingira ya jinsi tulivyofungua, tumefungua bila kutarajia au bila kupanga. Yaani mtu ameona kwamba mbona nyinyi mmekaa kwenye kibanda alafu mimi na frame kubwa alafu natengeneza chapati tu, nyinyi mnastahili kuja kukaa hapa alafu mimi nipeni kibanda chenu mtanikodishia. Tukaona ni muujiza na ilikuwa ni maombi ya mama. Mungu akatenda kweli. Maana unajua kupata frame kwenye site nzuri ya biashara sio rahisi. Yaani hamna mtu ataachia kirahisi. Lakini mtu anakufuata na kwambia hebu chukua hii frame. Yaani frame ni kubwa, ni kubwa sana. Nikamwambia Mungu, huu ni muujiza lakini sitauachia. Lakini sasa naanzaje? Mtaji wa kujaza ile duka lionekane ni duka ni mtaji mkubwa kweli. Yaani juzi nilikuwa napiga mahesabu, yaani kwenye milioni 7 mpaka 10 ndo at least duka lionekane. Nitaka kufanya duka la jumla na rejareja. Nikasema Mungu naanzia wapi? Lakini tukaja kwenye maombi, tukamuomba Mungu na tukamwamini Mungu, tukaanza kufanyia kazi. Na kweli tukaanza kupambana kupambana, tukafika mahali. Juzi hilo mama akanipigia simu, yuko hospitali, alikuwa anaumwa, amebanwa kifua sana mpaka anakohoa damu. Akaniambia Baba Bella amenipatia daktari wa Rabinincha, kwa hiyo njoo unisindikize unisaidie tuende pamoja. Kwa hiyo tukaenda pale hospitali tukamwona daktari. Yule daktari akatuandikia vipimo na kila kitu. Akatuambia nendeni kwanza mkafanye vipimo alafu mrudi tuangalie vipimo vinasemaje. Kabla ya kwenda pale tulianza kwa Dr. Mwita, akasema mama, kwa dalili hizi hiyo ni pneumonia. Kwa hiyo alikuwa ameanza na vidonge, baada ya kuona havifanyi kazi akapewa sindano. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama hali ikawa inazidi ndo wakamwambia aende kwa daktari mwingine. Sasa yule daktari akatuambia tukafanye x-ray ya kifua, tukafanya na vipimo vingine vyote vya damu, tukafanya vyote vya damu vilitoka hana shida yoyote. Lakini x-ray ikaonyesha kwamba kuna viashiria vya pneumonia. Yule daktari akamwambia mama, hapa hii x-ray inanionyesha kwamba kuna viashiria vya pneumonia, lakini ili tuweze kuona zaidi Inabidi mkafanye CT scan ili tujue vinasababishwa na bakteria au na virusi. Nikamwambia dokta, hiyo CT scan ni shilingi ngapi? Akaniambia hichi kipimo chenyewe ni 450,000. Yaani hapo hapo nikamwambia shetani, wewe unataka ile kidogo tuliokusanya tuanze kumalizia hospitali. Mama ni mzima, yani hana shida ya kiasi cha kwenda kufanyia CT scan. Kumbukumbu zangu ziko vizuri. Babu yangu wakati alikuwa ameumwa, yani amefikia hatua ile mbaya sana, aliandikiwa hicho kipimo ili wajue ni kitu gani kinamsumbua kwenye ubongo. Na baba yangu kuna wakati alipata ajali mbaya sana, na wakamwandikia kipimo hicho ili wajue kama amepata internal bleeding au vipi. Kwa hiyo sio kipimo tu cha kawaida, ni kipimo ambacho mtu akifikia kwenye hali ambayo ni hatari zaidi anaweza akaandikiwa, na gharama yake ni kubwa na yenyewe sio nzuri sana kiafya. Nikamwambia Mungu hapana, yani nikasema huyu ni shetani anataka ile hela tuliyokusanya tumalizie hospitali. Nikamwambia mama, funga pochi yako twende nyumbani, hapa hamna kuandikiwa sindano zingine, twende ukamalize hizo sindano zingine. Na mama jamani, huyu hapa ni mzima. Alikuwa akipitwa na baridi kidogo tu kama hivi, anakohoa anatema damu, lakini mpaka mvua inanyesha hata kikohozi sijakisikia. Si ni shetani huyo? Nikamwambia shetani hautatuchezea. Sasa tunatoka hospitali tunafika nyumbani, kesho yake tumekaa vizuri asubuhi mpaka jioni. Sasa kuna kuwaga na mama mmoja ambaye anachukuaga keki za hela nyingi ambazo yani akitembelea siku hiyo yani hata wateja wengine wote wasiponunua siku yako inakuwa imeisha vizuri. Sasa kumbe aliweka oda akaniambia ni ya Jumapili. Lakini akapiga simu akasema ile oda yangu ni leo. Nikamwambia mbona hujaniambia Jumapili? Lakini nikamwambia hamna shida, nilijua mapema, kwa hiyo tukaanza kubandika keki. Nikamwambia basi nipe kama masaa 3 nitakuwa nimemaliza. Kwa hiyo yale masaa 3 yalivyokaribia, keki ikawa imeiva jikoni. Sasa Angel Plus alikuwa na kipindi cha kumrekodi Angel kufanya interviews na mambo yake ya muziki. Akaniambia nisaidie twende pale studio tufanye setup ya mapambo ili interview iendelee kuanza. Nikakimbia kweli tukafanya haraka haraka. Sasa kuangalia sasa hivi muda umekaribia kuisha wa deadline ya yule mama. Kwa hiyo nikamwambia ili tusiweze kuendelea hapa, naomba tu nikimbie dukani nichangamshe mambo tufanye haraka haraka ili akifika tu saa 11 nachukua keki yake, mambo yanakuwa yameisha vizuri. Nikamwacha nikaenda tukapambana tukapambana mpaka saa 11 inafika, bado keki haijaisha. Nikamwambia kila mtu acheni kila kitu tuingie wote jikoni, yani kama dakika 10 hivi. Watu wameshanipigia simu wanakuja. Tukaingia wote jikoni tukapambana kule mbele, kumbe hizo dakika 10 mtu ameona vifursa, ameingia ameona kuna mtu, watu wako busy jikoni, akaingia akafungua drawer hapo, na tulikuwa tunafunga tangu asubuhi mpaka jioni. Na kama Mungu, yani hela zingine zote watu walikuwa wanalipia tu kwenye lipa namba, kwenye account. Kwa hiyo hela iliyokuwepo pale ni kama 45,000 tu kwenye drawer. Akafungua drawer akachukua zile hela, akachukua na wallet yangu ambayo ina vitambulisho vyote, ina leseni ya kuendeshea gari, ina kadi za NMB za biashara za Kensiti na za kwangu, ina za watoto, yani ina kadi nyingi sana ambazo nikianza kufuatilia inakuwa tena ni usumbufu. Lakini nikamwambia Mungu jamani, Mungu jamani, unajua tulikuja kwenye maombi Jumatano, mama amenikumbusha asubuhi, tukaanza kukemea roho za wizi, yani roho za pickpocket. Kama mnakumbuka waliokuja Jumatano, tuliomba kwa uchungu sana. Mchungaji akasema naona roho ya wizi, naona roho za ajali. Na jamani, kama wiki hii mnakumbuka vizuri, ajali nyingi sana zinatokea katika barabara nyingi sana, na wizi unaendelea kutokea mwingi sana, lakini kwa neema ya Mungu kweli huu ni ushindi ambao, yani huu ni muujiza wa ajabu sana. Yani hapa kuna funguo za duka la Magomeni, funguo za Kuntu, na zote ni kwa mchemsho. Jamani, ilikuwa ni hasara kubwa sana, lakini Mungu ni mwema, namshukuru sana Mungu ametenda mambo makubwa.
Amen. Haleluya. Huyo mwizi tuendelee kumwomba Mungu ambaranishe huko huko, ikiwezekana naye aje akamilishe ushuhuda.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi mnanifahamu? Asante. Wangapi tulianza kusali pamoja kwenye hili kanisa? Asante. Kwa hiyo ushuhuda nitakaotoa sio wa kugushi, sio?
Amen.
Na Bwana AJ Plus.
Amen.
Toka nianze kusali hili kanisa, cha kwanza sijawahi kubadilisha kazi. Kazi ambayo nimefanya toka 2011 ndo naifanya mpaka leo. Sawa eh? Lakini kwa kipindi hichi toka mwaka jana mwezi wa pili, wa tatu wana nimefungua wa nne. Nimekuwa nazungumza na baba kuhusu swala la kimaendeleo. Amekuwa akinifariji sana. Pia baba, mimi nina maisha magumu. Kazi ninazofanya nikimwambia, nikamwambia mbona hiyo kazi unapata pesa nyingi, ni kazi ya pesa. Nikamwambia mimi kazi sipati, sina hela na maisha magumu. Akaambia hamna shida Tony.
Utapata. Nikamwambia sawa. Nikaa naitikia, akiniambia huyu angejua huyu. Basi tulinyamaze kwa sababu nishaenda kwenye makanisa nikaombewa, nikafanywa nini, nishaenda kwa waganga kienyeji, nishapigwa chale, nishakunywa dawa, lakini hamna chochote. Ikafika mahali nimepumzika. Tumeenda ndo nikaja swala la kulala. Nadhani kuna watu ambao nilitoa ushuhuda mwezi wa tano Jumapili kama ya mwishoni mwishoni kuhusu swala la mtoto. Waliokuwepo nilizungumza vitu vingi na walinielewa. Ila kwa muda huu kuna kitu ambacho nimekifanya na hakuwa rahisi kwa upande wangu. Mtu ambaye nilikuwa naweza kupata 200,000, 300,000, inafika mahala mtu unakamata milioni 8, milioni 6. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Amen.
Siku ya Jumapili sikuwepo kanisani. Kuna jambo liliweza kunibana. Nilipofika Jumatatu nikampigia mama, tukawa tumezungumza, nikamwambia kuna mambo yalikuwa yamenibana, lakini Jumapili ijayo mimi lazima niwepo hata kama itatokea kazi, kwa sababu kazi zimekuwa nyingi mpaka naonekana mtoro kanisani tena. Yaani ikifika Jumapili kama kuna lipepo tena sijui. Yaani ikifika Jumapili saa 12 simu zinaanza kuingia. Tony njoo huku, Tony njoo huku. Leo nikasema hapana. Leo lazima niweze kwenda. Nilizungumza na mama siku ya Jumatano, Jumanne au Jumatano. Kuna kitu nikaa nimekifanya, nikamwambia lakini kitu hiki siwezi kukipeleka barabarani mpaka baba naye uje ukione na ukakibariki ndio kiingie barabarani. Kitu chenyewe jamani ni bajaji.
Amen.
Bajaji imenunuliwa keshi na sio ya mkopo wa marejesho.
Amen.
Namshukuru Mungu kweli bajaji nilikuwa ni ndoto yangu ya kwanza kwamba at least na mimi nimiliki chombo cha moto, kwa sababu watoto wa mama hakuna aliyenunua chombo kinachotumia petroli au diesel, hakuna. Zaidi ya baskeli za Connect na Swala kama mnazijua. Na hizo baskeli zenyewe zimetoka mwaka 96, yaani bado mtoto mdogo ndio zilinunuliwa. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, kanisa hili limenipa Clara yule pale na mama yake anaendelea vizuri.
Amen.
Lakini vile vile kuna kausafiri kako nje na baba ataiombea. Kiukweli haijaingia barabara, hata plate number haina. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli.
Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
AJ, vipi? Zamu yako siliisha au unajazidisha?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante sana kwa hii nafasi. Nisiwe mwongo, Bwana ametenda. Unajua Bwana ametenda kwa mambo makuu mawili tu ambayo sasa hivi najaribu kutafakari nashindwa kuyatafakari, alafu naona kabisa ni kweli ambacho anakisema. Nikianza na Tony, namna ambayo tulikuwa tunaongea, tulikuwa tunazungumza, yaani najaribu kumwambia Mungu hivi, kumbe Mungu anaweza bana. Tena nakumbuka kabisa ni mpaka siku tunaongea, asemwacheni Mungu aendelee kufanya. Ni tuombe sana. Jambo la pili lilikuwa la Mama Bella jana kati alinipigia simu kuhusu ile issue ya hela. I said nisiwe mwongo. Mimi nilichowaza hivi document funguo sikuwa nimewaza. Mimi niliwaza tu ile hela ya 40,000. Niliwaza sasa hivi tunarudishaje nyuma? Jioni hii tuna project kubwa kama hii. Na maana ikitokea la kutokea tutakosa na hela sasa. Yaani cha kwanza nilikuwa nawaza ni hela bado. Na namshukuru Mungu huyu aliye juu. Kwenye account leo kuna hela. Na nisije sasa kwenda kuzifuga kuzifanya kaza kuwaza. Mimi nikawa nawaza siwaze na kuumia. Nikawa nawaza namna gani zile hela atazipata. Nakumbuka wakati tunaanza kazi yetu pale, tukaanza kwa maombi. Kila wakati tunaanza kwa maombi, tukawa tunaomba. Mimi nikawa naomba tu hata kule ambapo mtu ameumia kwa namna moja au nyingine. Naomba Bwana ukaseme naye, naomba ukamgusa. Hata wakati tunamaliza, wakiwa wako nje wanaondoka, tukawa tunaomba, lakini mimi naomba siombei kwamba waende salama. Nikawa namuona jinsi gani ambao walikuwa wamekosa ile amani. Nikamwambia Mungu utasema jambo, utafanya jambo. Akaniambia nimeshatuma piga simu sehemu fulani, sehemu fulani, subiri kesho nipigie. Lakini nikawa mimi moyoni mwangu tu ile sio kwamba nilikuwa nakosa. Nilikuwa najisikia tu kwamba hamna uzito wowote. Lakini nashukuru Mungu kweli leo asubuhi Mungu amenionyesha kwamba yeye anafanya. Yaani hata ile ya kwangu mimi ambayo kila siku nawaambia nyinyi, na mimi nimeona kamfanyia mtu mwingine jambo ambalo hivi kabisa nikurudishia hapo ili unikamate hapo. Akaona kabisa ile nirudishe hapa, yaani kama anasukuma na maana tutakaa vizuri. Tutashangaa na yaani zile ndio hizi hapa. Kwa jina la Yesu kwa alipo Roho Mtakatifu anaendelea kumkaribisha.
Amen.
Watu ninawaambia kila siku tuna TV, tuna TV, tuna TV. Sasa unajua kuna mtu mwingine anaweza kauliza, maombi wanayosema ni yapi? Ukweli tunakaribisha ushuhuda NJ Plus, tunapokea ushuhuda, tunakusikiliza ushuhuda wako Mungu alipokutendea. Lakini ibada zote ambazo zinaendelea hapa, mnapoona watu wanatembea na kamera hivi, ukiingia kule unaandika tu Gospel Vibe TV unakutana nao. Ibada zote ambazo zimeanza kuanzia Mungu amenibariki kupata Gospel Vibe na hiyo mpaka leo zipo. Zote zipo.
Na haya maombi ambayo unasikia mtu anakwambia tuliomba maombi ya kitu fulani, maombi ya kitu fulani yako kule. Wewe nenda kule utapata nafasi ya kujifunza zaidi kama ukuwepo. Ukiandika tu Gospel Vibe TV unakutana nayo. Na ninasema kwamba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, shuhuda zote mtakutana nazo kule. Mahubiri yote yanayoendelea hapa tutakuwa tunamisi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen. Basi kwa ushuhuda wa Tony, mchungaji atamalizia baadaye kubariki kile chombo cha moto, na pia maisha ya John na ya Tony imekuwa ni ya yaani ushuhuda tunaoishi nao. Yaani Tony baraka zake zimekuwa za zisizozuilika, ni unstoppable.
Yes.
Si ndio?
Amen.
Baraka ya kujaliwa mtoto ambao umemkosa ndani ya miaka kadhaa, miaka 13 umeomba mtoto, umehangaika, umekosa. Baada tu ya kanisa hili kufunguliwa hapo, Tony akawa mshirika, akaamua kumtumikia Mungu. Naona baraka zake zinavyoendelea. Haleluya. Kwa hiyo kama kuna mwenye wasiwasi hivi hapa nilipo ni sahihi ama sio sahihi, mimi ninachokuambia wasiwasi huo uache kabisa. Na muamini Mungu naye atakutendea. Haleluya. Basi kama kuna mwingine mwenye ushuhuda nisimfungie, na kama hayupo tuna karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha nimshukuru Mungu kwa ajili ya afya njema ambayo nayo asubuhi ya leo. Najua saa ingine hata mkisikia na daktari unazidi kuumwa, maana walisema kwamba sasa hali hii ni kulazwa. Sasa kulazwa tunaona ni kitu cha kawaida, halafu yamkini pia Mungu akalibadilisha kwa sura fulani, lakini kubwa zaidi ni vita. Na kwa sababu siku za nyuma tulikuwa tuliomba sana juu ya vita ya magonjwa, hata sasa hivi tunaona wengi hawapo, si kwamba hawapo, wengi wamelala vitandani, hali sio nzuri, lakini naamini kwa maombi haya adui japo amejitahidi, lakini Mungu wetu ni mshindi. Nashukuru Mungu kwamba afya yangu iko vizuri, naendelea vizuri, niko ndani ya ushindi mkubwa. Lakini tuendelee kuomba kwa bidii kabisa, hata hawa ambao wameshindwa kufika siku ya leo, Jumapili inayofuata tuwe nao. Mungu awabariki.
Amen. Tutakuwa na sadaka za kawaida, sadaka za hiari, tutakuwa na mafungu ya 10. Kubwa zaidi tulikuwa tukitangaza sadaka ya Injili. Sadaka ya Injili tutapata muda baada ya ibada kuliweka vizuri. Haleluya. Hatupendi siku zote tuendelee kubarikiwa sisi tu, si ndio? Wangapi wanataka wengine nao wabarikiwe? Sasa ili wabarikiwe, kuna shughuli inatakiwa ufanye. Haleluya. Kuna shughuli inatakiwa ufanye kama ambavyo mchungaji ametangulia kuifanya. Unajua mchungaji ameanzisha makanisa mengi mengi, ikafika mahali akatulia, akaona amemaliza. Support yako tuweze kufanikisha lile kusudi la Mungu. Haleluya. Ili tutaliongelea zaidi baadaye, tutakuwa na muda kidogo wa kuongelea zaidi baadaye. Kwa hiyo kwa sasa hivi tutatoa matoleo yetu ya kawaida na mafungu ya 10. Wakati huo tutamuita mchungaji atatuombea na kubariki matoleo yetu. Amen.
Mimi ndo kwanza nanyosha mguu kwenye Natembea kwa ushindi, natembea kwa ushindi. Yesu yuko nami, Yesu yuko nami, mimi mwana wake, natembea kwa ushindi, natembea kwa ushindi, natembea kwa ushindi. Yesu yuko nami, Yesu yuko nami, mimi mwana wake, natembea kwa ushindi, natembea kwa ushindi, natembea kwa ushindi. Yesu yuko nami, Yesu yuko nami, mimi mwana wake, natembea kwa ushindi, natembea kwa ushindi, natembea kwa ushindi. Yesu yuko nami, Yesu yuko nami, mimi mwana wake, natembea kwa ushindi, tembea, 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 cheza, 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 simama mbele za Yesu, simama, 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 simama,
Mungu. Nataka kusema asante Yesu kwa sababu naenda sasa kupokea maneno yako. Fungua kinywa chako, anza kumshukuru Mungu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru, nasema asante.
Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru, nasema asante.
Nimeingia kwako na
Nimeingia
Nimeingia kwako na umenihudumia kwa njia ya kuabudu, kwa njia ya sifa na kwa njia ya matoleo yangu.
umenihudumia kwa njia ya kuabudu, kwa njia ya sifa na kwa njia ya matoleo yangu. Umenisaidia.
Umenisaidia.
Nimesimama mbele zako, ninakuhitaji uingie ndani yangu zaidi, uendelee kunifanya kwa upya.
Nimesimama mbele zako, ninakuhitaji. Uingie ndani yangu zaidi, uendelee kunifanya kwa upya.
Tengeneza sura ndani yangu inayofanana na wewe katika jina la Yesu.
Tengeneza sura ndani yangu inayofanana na wewe katika jina la Yesu.
Napenda niingie mbinguni, nikutumikie maisha yangu yote hapa duniani na uzima wa milele katika ulimwengu ujao, katika jina la Yesu.
Napenda niingie mbinguni, nikutumikie maisha yangu yote hapa duniani na uzima wa milele katika ulimwengu ujao, katika jina la Yesu.
Asante Yesu, ninakubariki, ninakuinua, ninakusifu Mungu wangu, ninakushukuru Yesu.
Asante Yesu, ninakubariki, ninakuinua, ninakusifu Mungu wangu, ninakushukuru Yesu.
Asante Yesu, maana umenisaidia katika jina la Yesu.
Asante Yesu, maana umenisaidia katika jina la Yesu.
Basi kama una fungu la kumi uchukue uje nalo madhabahuni wakati tumesimama. Watu wote waendelee kusimama, na ninaomba wimbo wa kuabudu kidogo wakati wanakuja wale watu wa Mungu, ili tuingie kwenye maombi. Sadaka zako ni uhai wako, ni nguvu yako. Sadaka yako ni damu yako wewe mwenyewe.
Na damu ina uhai ndani yake. Kuna sehemu fulani ndani ya damu ambayo ina uhai, na ndio maana Mungu aliwakataza wana wa Israeli wasinywe damu, wasinywe damu kwa sababu ni uhai, ni kama unakunywa uhai. Tena akawaambia, mnapochinja mifugo yenu, hiyo damu funikeni kwa mchanga, funikeni kwa udongo. Na hata Kain alipomuua Abeli, alipomuua tu, ile damu ilipomwagika katika ardhi, sauti ya uhai wa ile damu ilikuwa inatoka ardhini, inalia mbele za Mungu kulipiza kisasi juu ya damu yake isiyo na hatia iliyomwagika. Kwa hiyo sadaka yako ni damu yako, ni kitu hai. Mungu ametoa kwenye nguvu yako hiyo sehemu. Nguvu yako ni jasho lako, sadaka yako ni jasho lako, na Mungu akatoa hiyo sehemu kama sehemu ambayo itakuwa kama mbegu ambayo wewe utaotesha ili upate kuvuna tena. Punje moja ya hindi ukiweka katika udongo inaota, na baada ya kuota inazaa punje nyingi. Hivyo ndivyo sadaka ya mtu inavyokuwa mbele za Mungu. Ndio maana Yesu akasema usije mikono mitupu. Na fungu la kumi Mungu ameweka ni sehemu katika maisha yako ambayo itafanya ulinzi au itaweka ukuta katika vile Mungu alivyokupa, na pia ufunguo wa kufungua mbele yako baraka zako. Hivyo unaposimama madhabahuni umeshikilia fungu lako la kumi, na wewe uliyesimama kule ambaye umetoa kwa mkono wako sadaka ya hiari na umeshikilia sadaka ya shukurani, wakati unasimama mbele za Mungu, inua hiyo sadaka yako au mkono wako uliotumia kutoa sadaka ya hiari, inua karibu na mdomo wako ili tuombe wote mbele za Mungu. Inua mikono yako mwabudu Mungu kabla tujaomba. Damu ya Yesu, damu ya Yesu safi shakazi, tuimbe damu raya maseketelele, ile damu ya Yesu
Nguvu za shetani zimeshindwa, nguvu za shetani
zimeshindwa na tena maseketelele, zinaangamia, zinaangamia nangu raya maseketelele, raya masakata.
zimeshindwa, nguvu za shetani. Sisi tunaimba haleluya, na sisi tunaimba haleluya, na sisi tunaimba
Sema Baba, kwa jina la Yesu, nimesimama madhabahuni pako, nimeshika sadaka zangu za hiari ya moyo wangu na fungu langu la kumi pamoja na shukurani yangu, nimesimama mbele za uso wako, Ee Mungu mtakatifu, usikiae maombi na unajibu maombi. Na siku hii ya leo ninaleta rasmi sadaka yangu, sadaka ya moyo wangu, sadaka ya maneno yangu, sadaka ya muda wangu na sadaka ya matoleo yangu, sadaka ya fungu langu la kumi katika jina la Yesu. Nami ninajua hili, umesema kwa neno lako tulete vilivyo hai kama sadaka mbele za uso wako ili vipate kuzaa.
Ili nipate kuzaa.
Na mimi leo nimeleta mbegu katika shamba lako katika jina la Yesu.
Na mimi leo nimeleta mbegu katika shamba lako katika jina la Yesu.
Naye sadaka yangu nanena na wewe, anza kutembea katika ulimwengu wa roho.
Naye sadaka yangu na anza kutembea katika ulimwengu wa roho.
Nenda mbele yangu, nenda ukaniletee vipawa vyema katika jina la Yesu.
Nenda mbele yangu, nenda ukaniletee kipawa vyema katika jina la Yesu.
Nenda ukaniletee vitu vizuri, kiwanja changu, nyumba yangu, ujenzi wangu, Mke wangu,
Nenda ukaniletee vitu vizuri, kiwanja changu, nyumba yangu, ujenzi wangu,
Mke wangu,
mume wangu, pesa zangu, kwa jina la Yesu, Sadaka yangu, nenda mbele yangu, nenda kaniletee vilivyo sirini, nisivyoviona, lakini navihitaji, ukavilete kwangu, haja ya moyo wangu, katika jina la Yesu, Sadaka yangu, tembea mbele yangu, kama upanga, nenda ukakate, kila mkono ulioshikilia mahitaji yangu, kwa jina la Yesu, Na kila mwizi anayeninyemelea na kuchukua vipawa vyangu, faida yangu, mafanikio yangu, ukamkate kwa jina la Yesu, Mkono wa chuma ulete katika, vunjika kwa jina la Yesu, Vunjika, vunjika kwa jina la Yesu, Sadaka yangu, safiri mbele yangu, hatima iliyotukuka, hatima iliyobarikiwa, Sadaka yangu, beba nyota yangu mpaka mafanikio yangu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Sadaka yangu, nenda mbele yangu, nenda kaniletee vilivyo sirini, nisivyoviona, lakini navihitaji, Ukavilete kwangu, haja ya moyo wangu, katika jina la Yesu. Sadaka yangu, tembea mbele yangu, kama upanga, nenda ukakate kila mkono ulioshikilia mahitaji yangu, kwa jina la Yesu. Kila mwizi anayeninyemelea na kuchukua vipawa vyangu, faida yangu, mafanikio yangu, kwa jina la Yesu. Mkono wa chuma ulete katika, katika, kwa jina la Yesu. Vunjika, vunjika, kwa jina la Yesu. Sadaka yangu, safiri mbele yangu, hatima iliyotukuka, hatima iliyobarikiwa. Sadaka yangu, beba nyota yangu mafanikio yangu, katika jina la Yesu.
Asante Yesu, maana umenisikia.
Asante Yesu, Maana umenisikia.
Na sadaka yangu ni baraka yangu, ni mafanikio yangu, ni faida yangu, katika jina la Yesu.
Na sadaka yangu ni baraka yangu, mafanikio yangu, ni faida yangu, katika jina la Yesu.
Baba, asante kwa sababu ya watoto wako na sadaka zao. Asante kwa sababu ya mafungu yao ya kumi, maana nimeona kwenye shuhuda matendo makuu ya ajabu. Sadaka yao iliyotolewa kwenye maisha yao imekuwa mkono wa kurudisha vitu vyao kutoka kwenye mikono ya maadui zao, katika jina la Yesu. Sadaka za wana wa Mungu, Baba, nimeweka mbele zako zikatende kazi sawasawa na ulivyoagiza, katika jina la Yesu. Ikafungue milango ya mbingu, ikafungue madirisha ya mbingu, ili baraka zikajae kwenye maghala ya watoto wako sawasawa na neno lako, hata wakose mahali pa kuweka, maana umewabariki, maana umewafanikisha, na neema yako iwe juu yao maisha yao yote, katika jina la Kristo Yesu tumeomba. Kanisa lote tuseme amen. Kwa Yesu makofi ya shangwe. Basi walioshuhudia wasimame baada ya kutoa fungu la kumi, wasimame walioshuhudia pamoja na ufunguo wa rafiki yangu. Haleluya. Sijui kanisa kama mnakumbuka wakati naongea na vijana wadogo wa Toni, kuambia kwamba usipomwombea baba yako awe na kitu cha kurithi, na nikaongea kitu cha ajabu sana, nikamwambia si baba hana hata bodaboda. Nani alikuwepo? Si ulikuwepo mwanangu? Lakini wakaja kweli Jumapili iliyofuata, nikaona hao wadogo nao wanafanya hivi kama mchungaji. Haleluya. Na wanafanyaje? Na wanafanya hivi kama mchungaji. Lakini badala ya toyo imekuja miguu mitatu kwa jina la Yesu. Leta ufunguo mtu wa Mungu. Haleluya. Na ufunguo huu ulete miguu minne katika jina la Yesu. Kila aliyeshuhudia amemtukuza Mungu, amemuinua Mungu, amemsifu Mungu, ameonyesha kuna kitu katika maisha yake. Sema Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Nami naungana na ushuhuda huu.
Nami naungana na ushuhuda huu.
Nakushukuru Yesu.
Nakushukuru Yesu.
Umewatendea watu hawa.
Umewatendea watu hawa.
Umepigana mbele yao.
Umepigana mbele yao.
Umetenda muujiza.
Umetenda muujiza.
Muujiza wa afya.
Muujiza wa afya.
Muujiza wa bajaji.
Muujiza wa bajaji.
Muujiza wa usafiri.
Muujiza wa Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Muujiza wa maisha yao.
Muujiza wa maisha yao.
Nami naungana nao.
Nami naungana nao.
Muujiza wa pili.
Muujiza wa pili.
Muujiza wa pili katika maisha yangu.
Muujiza wa pili. Katika maisha Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Muujiza wa pili.
Muujiza wa pili.
Muujiza wa pili.
Muujiza wa pili.
Muujiza wa tatu.
Muujiza wa tatu.
Katika maisha yangu.
Katika maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na ninyi maadui mliokuwa mnazuia baraka ya watu wa Mungu, anza kuachia, anza kuachia kwa jina la Yesu.
Na ninyi maadui mliokuwa mnazuia baraka ya watu wa Mungu,
Anza kuachia, achia afya zao, achia maisha yao, achia mioyo yao, achia mali zao, achia utajiri wao kwa jina la Yesu. Achia mafanikio yao, achia pesa zao kwa jina la Yesu. Na ninyi maadui mliopigwa mbele ya watu hawa, muendelee kupigwa na miili yenu endelee kuoza kwa jina la Yesu.
Na ninyi maadui mbele ya watu hawa, muendelee kupigwa na miili yenu endelee Kwa jina la Yesu.
Na kila aliyebakia Aendelee kupigwa, aendelee kupigwa kwa jina la Yesu.
Aendelee kupigwa, aendelee kupigwa kwa jina la Yesu.
Apigwe kwenye biashara, apigwe kwenye kazi, apigwe njiani, apigwe mjini, apigwe kijijini, apigwe shambani, apigwe kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Apigwe kwenye biashara, apigwe kwenye kazi, apigwe njiani, apigwe mjini, apigwe kijijini, apigwe shambani, apigwe kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, asante kwa sababu umesikia maombi ya watoto wako na nena na ufunguo huu. Ninakubariki katika jina la Yesu. Tembea katikati ya mitaa ya Tanzania, tembea katikati ya watu hawa. Ninanena faida juu yako, nanena baraka juu yako, nanena mafanikio juu yako, na kuepusha roho ya ajali katika jina la Yesu. Pepo lolote la uharibifu, uharibifu wa miguu, uharibifu wa bodi, uharibifu wa nchi, kwa jina la Yesu. Na kila roho itakayofunika mbele ya dereva wa chombo hiki apigwe kwa jina la Yesu. Mwangaza wa Injili ikamulike, akaone njia usiku na mchana. Na nena na taa, na nena na mwanga, na nena na betri, na kila uharibifu uondoke juu ya chombo hiki kwa jina la Yesu. Na nena uzao kwamba umezaliwa na wewe nenda ukazae katika jina la Yesu. Maradufu maradufu katika jina la Yesu. Mafanikio mafanikio katika jina la Yesu. Baraka baraka katika jina la Yesu. Ukawa baraka juu ya mtu huyu, juu ya familia yake, juu ya watoto wake, juu ya njia zake, juu ya kazi zake, juu ya mali zake kwa jina la Yesu. Ukawe baraka kwa hii familia kwa jina la Yesu. Ukawe urithi uliobarikiwa juu ya watoto wako katika jina la Yesu. Nimekubariki asubuhi, nimekubariki jioni, nimekubariki mchana pamoja na usiku. Nenda ukabarikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Umefanikiwa kwa jina la Yesu. Na nena faida juu ya maisha yako, na nena mafanikio juu ya maisha yako, na nena baraka juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Na yote aliyotendeka na muinua Mungu kwa ajili yako katika jina la Yesu. Nafungua milango mbele yako, milango ifunguke kwa jina la Yesu, milango ifunguke kwa jina la Yesu, na maono yako yapate kutimia katika jina la Yesu. Yote uliyoyanena yakafanikiwe katika jina la Yesu. Yote uliyoyaomba yakafanikiwe, na nena baraka mbele yako kwa jina la Yesu. Nilivyomtukuza Mungu kwa ushuhuda wako mbele yako, nimefungua milango ukafanikiwe katika jina la Yesu, ukabarikiwe katika jina la Yesu. Baraka za kiungu na nena juu yako. Tembea na ushindi, tembea na mafanikio, tembea na baraka kwa jina la Yesu. Tembea na mafanikio kwa jina la Yesu. Ushuhuda wako ukawe ushuhuda ya familia yako, ya ndugu zako, ya maisha yako kwa jina la Yesu. Na maadui zako hawatakurudia tena kwa jina la Yesu. Maadui ya maisha yako, maadui ya roho yako, maadui ya moyo wako hawatakuinukia tena katika jina la Yesu. Watu wameshushwa, kila adui aliyeinuka amepigwa kwa jina la Yesu, amepigwa kwa jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu. Nena bado faida, na nena mafanikio, na nena ushindi, na nena mafanikio, na nena afya kwa jina la Yesu, na nena afya kwa jina la Yesu, na nena afya kwa jina la Yesu, na nena uponyaji, na nena uzima, na nena baraka kwa jina la Yesu. Nenda ukasimame, nenda ukatembee kwa jina la Yesu. Ukawe faida kwenye hii familia, ukawe faida juu ya baba na mama yako, ukawe ushuhuda katika maisha yako yote kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, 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 simama na utembee. Katika jina la Yesu, simama na utembee. Na nena afya, na nena afya. Baba, umesema kwa neno lako, taweka mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Nasema afya juu ya mwili huu, nasema uzima na uponyaji katika jina la Yesu. Nenda ukabarikiwe wewe na familia yako, kamtukuze Mungu katika maisha yako yote katika jina la Yesu. Kwa sababu nilikuwa naona kitu kibaya sana mbele ya wana wa Mungu. Roho ya mauti ni mbaya sana unapoonyeshwa. Maana mara unaonyeshwa ni kama mwili wa mtu uliokufa, mara viungo viungo, mara mtu ameraruliwa utumbo, mara damu zimemwagika, vitu vya namna hiyo. Lakini namshukuru Mungu, tulivyokuwa tunaendelea na maombi, nikawa nimeonyeshwa kama nilivyoonyeshwa mwanzoni ile ndege iliyokuwa kama inapata ajali. Lakini baadaye nikaona kweli kuna ndege imepata ajali ikaanguka kwenye maji. Lakini nachomshukuru Mungu, taarifa niliyopata kupitia kwa watangazaji, hakuna mtu aliyefariki kupitia ile ndege iliyoanguka. Hebu sema Yesu ni mzuri.
Yesu ni mzuri.
Hebu sema hakuna kufa mtu.
Hakuna kufa.
Haleluya. Kwa hiyo vita Mungu anavyoonyesha, tunapo tii kupigana, kupambana, tunatangaza ushindi kabla ya kushinda. Haleluya. Kwa tumeshinda kabla hatujashinda, ndio maana tunatangaza ushindi nyakati zote. Amen. Wewe ni mwana wa kushinda. Mwambie jirani yako, wewe ni mwana wa kushinda. Tena mwambie usiogope majaribu. Majaribu ni vitu ambavyo vimewekwa duniani, na tulivyookoka hapa tumetangaza vita. Manake ufalme wote wa giza katika ulimwengu wa roho sasa unakuwa kinyume nasi. Kwa yanayokupata au yatakayokutokea, ujue ni ule ufalme ulioamua kuwa kinyume nao, ndio unalipiza kisasi, ndio unatafuta kupigana na wewe. Lakini na sisi tumeapa kushikilia hiyo bendera ya ushindi iendelee kupepea katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili kila siku. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Maana Yesu ameshinda mauti na kifo akafufuka. Sasa hiyo bendera ambayo inatakiwa ipepee, sisi ndio tunatakiwa tuishikilie duniani. Haleluya.
Amen.
Ndio maana akasema usiogope. Amesema kwenye kitabu cha Zaburi mlango wa 25, ukisoma mstari wa 4, amesema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa nini? Sintaogopa nini? Hebu kiri yale maneno, sema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti.
Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, nijapopita kati ya uvuli la uvuli
Sema kwa sauti, sema kwa sauti, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya.
mabaya,
Sema sintaogopa mabaya.
sintaogopa mabaya, sintaogopa mabaya.
Sema sintaogopa mabaya. Manake iwe ajali, iwe ugonjwa, iwe wizi, iwe nini, sintaogopa. Haleluya.
Amen.
Maana amesema, maana wewe upo pamoja nami katika bonde lolote utakalolipitia au ulilolipitia, Yesu yuko pamoja na wewe, usiogope. Haleluya. Na nitasema kifupi juu ya ushindi juu ya maadui zako. Sema ushindi juu ya adui yangu.
Ushindi juu ya adui yangu.
Maana umetangaza vita, lakini wewe unatangaza ushindi kabla ya kushinda. Haleluya. Biblia inasema sisi ni washindi, ni zaidi ya washindi.
Amen.
Kwa hiyo kama mtu ametangaza ushindi, wewe ni zaidi yake yeye aliyetangaza ushindi. Maana umekwisha shinda katika ulimwengu wa roho. Ni kudhihirisha tu ulimwengu kwamba mimi ni mshindi. Haleluya. Na umeshinda, nakwambia umeshinda. Juu ya jaribu lako, juu ya shida yako, juu ya taabu yako, juu ya mateso yako. Nasema umeshinda.
Amen.
Wangapi wameshinda kama wanaamini? Kwa Yesu makofi ya ushindi. Na vitu hivi Mungu ameweka duniani ili tumuone Mungu. Tunamuona Mungu kupitia haya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwanza ninapomuona kijana wangu hivi, nakumbuka ile suruali ulikuja nayo siku ya kwanza hapa kanisa.
Naikumbuka mchungaji, naikumbuka kabisa,
Haleluya! Na hiyo jacket ya hiyo bodaboda.
naikumbuka.
Hebu simama leo wakuone unavyong'aa na saa mkononi. Kwa Yesu makofi.
Amen.
Na wewe iwe kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Hicho kiwango ulicho nacho, ingia kiwango cha pili kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu inua mkono wako wakati mguu wako wakati umekaa, sema napanda naingia kiwango cha pili.
Panda naingia kiwango kingine cha pili.
Ninapokuambia hivyo, katika ulimwengu wa roho kuna mkono unaoinua miguu yako kutoka hiyo level ulioko na kukuingiza level ya pili.
Amen.
Wakati umekaa tu kwenye kiti, sema fanya hivi mguu wako, sema kama mtu anayepanda ngazi kidogo, sema nakanyaga level ya pili, napanda level ya pili, na utapanda katika jina la Yesu.
Nakanyaga leo. Amen.
Hiyo level inakusubiri wewe. Mwambie jirani yako, hiyo level inakusubiri wewe.
Hiyo level inakusubiri wewe.
Na tusirizike kwa level ndogo ndogo. Haleluya.
Amen.
Usirizike tu kwa hiyo level ulionayo, sema mimi elimu yangu, mimi nguvu zangu, mimi biashara yangu, ukabweteka hapo. Kuna level ya utukufu wako mbele yako Ndio. Inakusubiri. Uamuzi wako wa imani yako tu na maneno hayo unayosikia akinena mtumishi wa Mungu, nakwambia kweli unaingia katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Mpaka baadaye ukiangalia nyuma unaambia wewe ndio ulikuwa pale, unasema aya ya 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 ya. Kumbe inawezekana.
Amen.
Haleluya. Amen.
Amen.
Kumbe inawezekana. Hakuna level Mungu aliyokuwekea mbele yako usioweza kufikia. Hizi level zote zilizowekwa mbele yako lazima ufikie katika jina la Yesu.
Amen.
Kila mtu amepanda farasi yake.
Sasa inategemea unamwendesha kwa spidi gani. Haleluya. Si unaona amechomoka mmoja, ameshuhudia na ufunguo tukauombea. Farasi yake imeshamfikisha kwenye level yake. Haleluya. Kwa jirani yako, na mimi nasubiri farasi yangu aniingize kwenye level yangu.
Na mimi nasubiri farasi yangu aniingize kwenye level yangu.
Kije kwenye levo yangu.
Sasa anaye drive ni fundi mmoja. Haleluya.
Amen.
Inategemea tu wewe sasa umeukaliaje farasi yako, unauendeshaje langa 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 yale unaona wanaita langa langa au longolongo, matairi yametoka nje alafu yanakimbia, ni ngalangala eh?
Ngalangala.
Kuna vigari fulani vinashindanwagwa au anashindanisha, ambayo tairi zake ziko nje, alafu ukiangalia utafikiri mbu, utafikiri sijui sura gani vile vigari, kama bodaboda ya tairi nne au kigari kama nikisema langalanga longolongo lengelenge langa, sijui jina lake vizuri. Haleluya. Lakini vile vigari vinashindanishwa kwenye barabara hii, lakini utaona vinaenda spidi mpaka baadaye unaona mmoja kama anataka kumgonga mwenzake, lakini baadaye anaambaamba anakuja anakaa mbele ya mwenzake, alafu baadaye anaenda anashinda wengine wote. Lakini spidi ukiangalia zinavyoanza, zinaanza spidi hii, lakini unashangaa ana overtake mwenzake na anashika ile namba kabla ya mwenzake.
Amen.
Na nena neno hili, hata kama jirani yako ametangulia mbele yako, na nena roho ya kuovertake katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hebu sema naenda na roho ya kuovertake,
Naenda na roho ya kuovertake.
Overtake kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Amen.
Hata kama ameshatangulia hatua mbili, hatua ya tatu, langa langa yako, longolongo yako, lengelenge yako inaanza kuovertake ya mwenzako kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema na overtake, na overtake, na overtake.
Na overtake, na overtake, na overtake.
I release the spirit of overtaking of Jesus.
Amen.
Naachilia roho ya kuovertake katika jina la Yesu.
I receive.
Naachilia roho ya kuovertake katika jina la Yesu.
Napokea.
Hata kila ambao unafikiri kiko mbali na wewe kimekuwa karibu na wewe kuanzia sasa.
Amen.
Na inaanza kutembea na wewe kuanzia leo katika jina la Yesu. Na mafanikio yako itakuja kinyume na mawazo yako na hata matarajio yako.
Amen.
Yatakuijia kabla hujatarajia, kabla hujafikiri, yatafika kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kama yule shujaa alivyotangaza mbele ya Daudi ya kwamba maji ulionituma katika jeshi la Washami, maadui wa Israeli, kikombe hiki natangaza mbele yako ya kwamba ni kikombe cha kukata maji yako. Na kuambia hata kama majeshi yamepangana, hiyo roho ya wale mashujaa Daudi aliyowatuma katika vita, wakapenya wakaingia kwenye kisima wakachukua maji wakapeleka mbele ya mfalme. Hiyo roho ya kuwapita maadui zako, roho ya kuwapita mashujaa ije juu yako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Na ile kiu ya moyo wako ulionayo, ile kiu ya hitaji lako ulionayo, anza kukata kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ambie kwa sauti, amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Hebu fungua neno la Mungu kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 8 mstari wa 6. Mlango wa 8 mstari wa 6. Nisomee hilo neno. Kitabu cha Samueli cha pili cha Samueli mlango wa 8 mstari wa 6. Nisomee hayo maneno.
Kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 8 mstari wa 6.
Mstari wa 6.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Daudi akaweka ngome katika Shamu ya Dameski.
Sasa nataka utaje jina lako, badala ya Daudi ni wewe. Isaac akaweka ngome katika Shamu ya Dameski.
Yoni akaweka ngome katika Shamu ya Dameski.
Zakayo akaweka ngome kati ya Resini.
Isaac akaweka ngome Skanska Salasala.
Yoni akaweka ngome katika Shamu
Zakayo akaweka ngome.
Nataka utaje jina lako.
ya Dameski.
Unajua hapa hatufanyi mazingaumbwe. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mwambie jirani yako hii si mazingaumbwe na si bla bla.
Na zibla bla.
Tunafanya tukiwa na roho wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Tunafanya kitu cha Mungu. Haleluya.
Amen.
Na kila kinachonenwa katika madhabahu kinatimia kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo sema jina lako kabisa, alafu na kila nitakachosema na wewe unasema Isaac akaweka ngome Skanska Salasala.
John akaweka ngome Skanska Salasala.
Isaac akaweka ngome, Isaac akaweka ngome, Isaac akaweka ngome
John akaweka ngome, John akaweka ngome, John akaweka ngome
katika Skanska ya Salasala.
katika Skanska ya Salasala.
Haya, na hao maadui sasa. Hapo hata kama hutaki kutaja jina la adui yako kama unamfahamu au jina la hiyo shida, wewe shida ni mtumwa wangu.
Wewe shida, wewe ni mtumwa wangu.
Badala ya mimi kukutumikia wewe utanitumikia.
Badala ya mimi kukutumikia wewe utanitumikia.
Mwambie yule jaribu, wewe jaribu ni mtumishi wangu.
Wewe jaribu ni mtumishi wangu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na Bwana akampa Isaac kushinda kokote alikoenda.
Naye Bwana akampa John kushinda popote alipokwenda.
Naye Bwana akampa Zakayo kushinda kila alikokwenda.
Ujipendi, ujipendi, ujipendi. Mimi nikupende? Subiri. Saa hii tukiweka mikono miwili kwenye moto, hata kama mimi ni nabii, mchungaji, mtume, mwangalizi, baba na mama yako, natangulia kuchomoa mkono wangu pap, ndio niseme kumbe mwanangu naye anaungua moto, kumbe mshirika wangu naye anaungua moto. Haleluya!
Amen.
Hiyo ni ya kwako mwenyewe. Haleluya! Dodoma kwa babu yako atakataa, jamani, atakataa.
Hapana.
Wakati tumeambatana mpaka amefika kwenye ofisi ya kwa mkurugenzi fulani, hey! Lazima, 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 lazima. Na tunashinda katika ulimwengu wa mwili, na watu watamtukuza Mungu kwa ajili ya ushindi wetu.
Ndio. Amen.
Nisaidie kumwambia jirani yako, tuambatane, tuambatane, tuambatane. Haleluya!
Amen.
Wale wakaambatana watu wawili.
Naye Sauli akamwabudu Bwana.
Sauli akamwabudu Mungu mbele ya Samuel. Maanake Samuel alikuwa mkuhani na huyu anataka utumishi, akamwabudu Bwana mbele ya kuhani, mbele ya mchungaji.
Ndipo Samueli akasema,
Samuel akasema, mchungaji Isaac akasema,
nileteeni hapa Agagi mfalme wa Waamaleki.
nileteeni hiyo shida, nileteeni huo ugonjwa, nileteeni hiyo tabu, nileteeni hiyo mateso, lete hapa.
Basi Agagi akamwendea kwa utepetevu.
Huo ugonjwa lazima uje madhabahuni kwa utepetevu, maanake imekwisha legezwa. Haleluya!
Amen.
Maana ulipokuwa unaipiga usiku, wakati Ima anapiga ugonjwa wake, mapele yake yakaletwa mbele yangu, yamekuwa tepetevu. Haleluya!
Amen.
Mwambie lazima adui yangu uje umetepeta.
Lazima adui yangu ndio umetepeta.
Ehe, Agagi ni mfalme ambaye alikuwa anawapiga watu wa Mungu, anawachinja. Hana huruma juu ya mwanamke, hana huruma juu ya mwanaume, hana huruma juu ya mifugo yao, hana huruma juu ya nchi yao. Akikuta migomba pembeni ya nyumba yako, anaua ng'ombe, anaua watoto, anaua mwanamke, anaua mwanaume na anakatakata ile migomba. Agagi alikuwa katili kama mchawi anayekatili familia yako, lakini ulivyokuwa unampiga kwa maombi, leo anakuja mbele yangu ametepeteka, amelegea, na lazima aje madhabahuni nimtengeneze katika jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amen.
Saidia kusema amen.
Amen.
Kwa hiyo Agagi ni adui yako, shida yako, taabu yako, mateso yako. Ehe.
Naye Agagi akasema,
Agagi akaanza kutamka,
bila shaka uchungu wa mauti umeondoka.
anajifariji, bila shaka uchungu wa mauti umekwisha ondoka, maana anafikiri ameitwa madhabahuni kwa mema. Ehe, huyo mchawi anafikiri tumeweka kanisa hapa kwa mema juu ya maadui wa msalaba. Hebu sema lazima atepeteke,
Lazima atepeteke.
lazima atepeteke.
Lazima atepeteke.
Hii kaja kwa utepetevu na akafikiri kujifariji mbele ya mtumishi wa Mungu ya kwamba yamkini roho ya mauti sasa hii imekwisha ondoka yamkini. Ehe.
Lakini Samueli akamjibu,
Mtumishi wa Mungu Isaac akamjibu,
kama upanga wako ulivyofanya wanawake kufiwa na watoto wao,
kama upanga wako ulivyowafanya wanawake, manake kama ulivyowachinja watoto wa wanawake hawa,
vivyo hivyo mama yako atafiwa miongoni mwa wanawake.
ndivyo mama yako atafiwa na, yani utakufa mbele ya mama yako.
Basi Samueli akamkata Agagi vipande mbele za Bwana huko Gilgali.
Samuel akamkamata akamleta madhabahuni. Hebu sema mbele za Bwana. Akamlaza kama mgomba, akaachilia upanga juu ya shingo yake. Mbele za nani? Sema shida yangu na kukamata kwa jina la Yesu, na kupeleka madhabahuni ukiwa umetepeteka.
Katika jina la Yesu. Nami nasimama kama mtumishi wa Mungu.
Katika jina la Yesu. Ndio.
Kila taabu iliyokuwa inakuliza, kila shida iliyokuwa inakuletea machozi, kila kilio kilichokupata katika maisha yako, kila Agagi aliyekuwa amesimama akaleta machozi juu ya watoto wako, namkamata na mlaza madhabahuni katika jina la Yesu, namchinja katika jina la Yesu.
Yes.
Sema achinjwe,
Achinjwe.
sema apigwe
Apigwe.
katika jina la Yesu. Tumefikia mwisho wa mahubiri. Naomba wale watoto wangu waje hapa. Njooni wanangu, njooni tuombe, tusimame kanisa la Bwana. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Inua mikono yako tumwabudu Mungu. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Naomba praise sasa, shika mic tumwabudu Mungu kidogo. Tuingie mbele za Mungu. Shika mic tumwabudu Mungu. Shika mic tumwabudu Mungu. Inua mikono kabisa ya uaminifu. Kwa uaminifu abudu mbele za Mungu. Surrender. Kuinua mikono ni sign of surrender. Mbele za Mungu ni ishara ya kusurrender, kujiachia, kunyenyekea, kumpa Mungu akuhudumie na kuruhusu upanga wa Mungu washughulikie maadui zako.
Liweza tazama, wewe
Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Kuna neno gani usiloliweza Bwana? Kuna usiloliweza Bwana, kuna
Tazama wewe ni Mungu, hakuna neno lolote lisilowezekana kwako. Tunaomba wote wenye mwili, tumekuja mbele zako Bwana, ili kwamba tuokolewe, ili kwamba tutakaswe, ili kwamba tuoshwe, ili kwamba neema itushinde maadui zetu. Oh,
Usiloliweza tazama,
Yesu mwaminifu, Yesu wa huruma, Yesu mwaminifu, Yesu mwaminifu.
wewe
Mtakatifu, kwa uweza wako, kwa mamlaka yako, kwa baraka zako, kwa utukufu wako, kwa usikivu wako.
Mungu hakuna neno gumu, hakuna neno gumu Baba, usiloweza Yesu. Hakuna, hakuna neno gumu kwako Yesu, usiloweza. Hakuna, hakuna lolote Yesu.
Zangu zote nilizowahi kutenda toka tumboni mwa mama yangu
Dhambi zangu zote nilizowahi kutenda toka tumboni mwa mama yangu hata siku hii ya leo, dhambi ya kujua au ya kutokujua, naomba unisamehe.
hata siku hii ya leo, dhambi ya kujua au ya kutokujua, naomba unisamehe. Nioshe nitakase kwa damu ya thamani, kila udhalimu wa matendo yangu, wa maneno yangu, uniondolee.
Nioshe nitakase kwa damu ya thamani, kila udhalimu wa matendo yangu, wa maneno yangu, uniondolee.
Maana imeandikwa kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 9 inasema ya kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu zote na kutusafisha na udhalimu wote.
Maana imeandikwa kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 9 inasema ya kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu zote na kutusafisha na udhalimu wote.
Yesu nisafishe, niondolee udhalimu wa maisha yangu, wa matendo yangu na dhambi zangu zote, weka mbali nami kwa jina la Yesu.
Yesu nisafishe, niondolee udhalimu wa maisha yangu, wa matendo yangu na dhambi zangu zote, weka mbali nami kwa jina la Yesu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo.
Kuanzia leo nimeokoka, namwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo nimeokoka, namwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, katika jina la Yesu.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, katika jina la Yesu.
Na kila tabia ya dhambi na maadui zangu kama Agagi alivyochinjwa na Samuel kwenye madhabahu, wewe adui yangu leo ninakuchinja kwa jina la Yesu, ninakuchinja kwa jina la Yesu.
Na kila tabia ya dhambi na maadui zangu kama Agagi alivyochinjwa na Samueli kwenye madhabahu, wewe adui yangu leo ninakuchinja kwa jina la Yesu, ninakuchinja kwa jina la Yesu.
Adui wa maisha yangu, adui wa roho yangu, adui wa watoto wangu, adui wa biashara yangu, adui wa maisha yangu, ninakuchinja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Adui wa maisha yangu, adui wa roho yangu, adui wa watoto wangu, adui wa biashara yangu, adui wa maisha yangu, ninakuchinja kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Anakuchinja maadui zako wachinje, kama unawajua, unajua kwa majina, unajua kwa majina, anakuwachinja, anakuwachinja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maadui wa maisha yangu ninawachinja, ninawachinja kwa jina la Yesu. Agagi, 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 nakuchinja, nakuchinja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Adui wa maisha, adui wa mtoto huyu, chinjwa kwa jina la Yesu, chinjwa kwa jina la Yesu.
ninakuchinja mbele za madhabahu ya Mungu aliye hai, mbele za madhabahu ya Bwana kama Samuel alivyomchinja Agagi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninasimama
Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kwenye maisha ya binti huyu, kwa jina la Yesu, Achia, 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 achia.
kila adui wa maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Achia, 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 achia. Achia maisha yako, achia roho yake, achia mwili wake, achia maisha yako, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pepo mharibifu, achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Achia maisha yake, achia roho yake, achia roho yake, achia moyo wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natuma mwali wa moto, natuma mwali wa moto kwenye mikono, kwenye miguu, natuma mwali wa moto kwa jina la Yesu, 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 natuma mwali wa moto kila mshahara, vunjika, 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 pepo mharibifu. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia maisha yako, achia moyo wake, achia roho yake, achia maisha yako, pepo mharibifu kwa jina la Yesu. Natuma mwali wa moto kwa mtoto huyu kutoka kichwani mpaka wale wa mguu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mwali wa moto, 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 pepo mharibifu, pepo mharibifu, pepo kifafa, kwa jina la Yesu, funguka, achia maisha yake, achia roho yake, achia mwili wake, achia roho yake, achia mwili wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia.
Kwenye familia yake,
Hatuna mwali wa moto, hatuna mwali wa moto kutoka utosini hata wale wa mguu, kwa jina la Yesu, na kufunika kwa mwali wa moto, na kufunika kwa mwali wa moto kila aina ya pepo waharibifu, pepo waharibifu, hata kama wako Kwenye familia, natuma mwale wa moto, natuma mwale wa moto, natuma mwale wa moto, natuma mwale wa moto, natuma mwale wa moto popote kwenye familia yako, natuma kwa bibi yako, natuma kwa babu, natuma kaburini, natuma mashambani, kwa jina la Yesu.
kwenye familia yake, kwenye ukoo wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, acha moyo wake, acha roho yake, acha mwili wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo mharibifu, acha moyo wake, kwa jina la Yesu, acha roho yake, hama ndani, hama ndani, hama ndani. Pepo mharibifu, pepo mharibifu, nguvu za giza, wala mashetani, roho za kuzimu, roho za mauti, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia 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 kwa jina la Yesu, acha maisha yake, acha roho yake, acha mwili wake, acha maisha yake, funguka, funguka, funguka. Kuanzia sasa, na neno uzima, na neno uponyaji, na neno uzima, na neno uponyaji, na neno uzima, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, roho yake na nafsi yake namfungua, namweka huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mapepo ya aina yoyote, majini ya aina yoyote, kuzimu, laana, mizimu, kwa jina la Yesu, vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu. Sema Agagi, lazima upigwe,
Agagi
Lazima upigwe, lazima uchinjwe kwa jina la Yesu.
lazima uchinjwe, kwa jina la Yesu. Roho za mauti, roho za kuzimu, roho za kifo, roho za hasara, roho za ajali, roho za wizi na ujambazi, ninawapiga kwa jina la Yesu, ninawapiga kwa jina la Yesu. Tuma mwale wa moto kwenye maisha yako, tuma mwale wa moto, wapige maadui zako walioko nyumbani, walioko ofisini, kwenye familia yako, kwa jina la Yesu, lazima wapigwe, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema e haki yangu, popote uliposhikiliwa, na jeshi la Agagi, ninaamuru leo, lazima uje kwangu.
Haki yangu, popote uliposhikiliwa, jeshi la Agagi ninaamuru leo, lazima uje kwangu.
Mateka tunayakusanya, mateka shambani, mateka mjini, kwenye mabarabara kuu, kwa jina la Yesu, kwenye viwanda, kwenye mabenki, kwenye mashirika, ninakusanya haki zangu zote, lazima zije kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haki ya kuishi, haki ya kufanikiwa, haki ya kubarikiwa, afya njema, kwa jina la Yesu.
Mateka tunayakusanya, mateka shambani, mateka mjini, kwenye barabara kuu, kwa jina la Yesu, kwenye viwanda, kwenye mabenki, kwenye mashirika, ninakusanya haki zangu zote,
Nakuita njoo kwa jina la Yesu, Nakuita njoo kwa jina la Yesu.
Kuita njoo kwa jina la Yesu. Nakuita njoo kwa jina la Yesu.
Haki za Isaac, Taja jina lako, taja jina lako.
Haki za John,
Haki za Isaac
haki za John, popote zilipo, nakuita njoo katika jina la Yesu.
popote zilipo, nakuita njoo katika jina la Yesu. Hata kama umetekwa na mkono wa shujaa, nasema leo, lazima uje kwangu, kwa jina la Yesu.
Hata kama umetekwa na mkono wa shujaa, nasema leo, lazima uje kwangu kwa jina la Yesu.
Haki yangu, haki ya kazi yangu, haki ya pesa zangu, haki ya kuishi haki ya baraka zangu, lazima uje kwangu katika jina la Yesu.
Haki ya kazi yangu, haki ya pesa zangu, haki ya kuishi kwangu, haki ya baraka zangu, lazima uje kwangu katika jina la Yesu.
Hata kama umefichwa kwenye nchi ya giza, pokea kuanzia sasa, njoo kuanzia sasa, njoo kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Hata kama kwenye nchi ya giza, pokea kuanzia sasa,
Nami ninachukua mateka yangu yote, faida yangu yote, baraka zangu zote, katika jina la Yesu. Nachukua, nachukua, nachukua.